Niwashukuru sana ASAS. Mapambano yetu ya pamoja imesaidia kiwanda kinaanza sasa na kazi inaendelea. Na mitambo imefika. Na ndugu zangu, ASAS saa zingine mnamkosea, mnasema mnunuzi mkubwa. Hapana. ASAS ni mnunuzi, kwa Kiingereza tunasema reliable, sio mkubwa. Anaweza kaja mnunuzi mkubwa akanunua siku mbili maziwa yote, akasema kuna maziwa siyaoni. Alafu akasema hakuna maziwa. Alafu kesho yake baada ya wiki mbili umuone. Ni mkubwa, lakini ASAS ni mnunuzi kubwa na anayeaminika kwenye sekta ya maziwa. Na alituambia juzi kwamba atatengeneza kiwanda kikubwa kizuri zaidi ya lita 60,000 inachakata kwa siku, na atatengeneza product hizi zitakuwa zinatoka hapa. Faida yake nini ndugu zangu? Faida yake itaongeza tija kwenye sekta ya maziwa. Ya pili, itaongeza ajira kwa kina mama, kwa sababu ajira mnaiona ni sio kwamba uajiri kule kiwandani ASAS, nyumbani kwako ukijiajiri unazalisha maziwa zaidi, umeongeza tija kwenye sekta ya maziwa.
Yangu naitwa Yeni Maseta, mwenyekiti wa kikundi cha UWAWARU kwa maana Umoja wa Wanawake Wafugaji Rungwe. Tuna matarajio makubwa sana kwenye kikundi chetu. Tarajio letu kubwa la kwanza ni kuwa na ng'ombe bora. Lakini la pili, tunategemea kuwa na benki kubwa itakayomkopesha mwanamke fedha tofauti na benki za sasa zenye masharti magumu. Yaani tunaamini benki itakuwa na masharti rafiki. Lakini yote haya tunategemea kwa ushirikiano mkubwa wa mdau wetu ASAS, kwa sababu tayari tangia mwanzo alionyesha nia kutusaidia na akatusaidia, na sasa bado anaendelea kutusaidia. Lakini kikubwa anachotusaidia sasa pia kutuunganisha hata na mashirika mengine. Ameweza kutuweka karibu na shirika la Heifer ambao pia wametusaidia kupitia yeye.
Kwani tunamshukuru ASAS kwa kuinua Rungwe, na ASAS amekuwa sehemu ya maisha ya wafugaji wa Rungwe na sehemu ya maisha ya wafugaji wanawake wa Rungwe. Na tutambue kwamba Watanzania mnaonisikia, ASAS sio mtu wa Iringa, ASAS ni mtu wa Rungwe na amewekeza kiwanda Rungwe. Tunaomba Mwenyezi Mungu ambariki popote pale alipo ASAS kwa kutusikia. Tunampenda kampuni ya ASAS pamoja na familia yake. Tunasema ASAS ni Mnyakyusa wa Rungwe, tunampenda sana.
Ndoto yetu ni kuhakikisha kwamba mwanamke anasimama kama nguzo ya familia, kwa maana ya kuwa na kipato cha kwake mwenyewe, lakini anashiriki moja kwa moja katika maendeleo ya familia badala ya kusubiri kuwezeshwa na wanaume. Kwenye maeneo mengi tumekuwa na tamaduni kwamba vyanzo vya mapato vingi vinamilikiwa na wanaume na wanawake hawana kauli juu ya vyanzo hivyo vya mapato. Kupitia kikundi hiki na tunaomba wafugaji Tanzania nzima wajifunze kutoka wafugaji walioko Rungwe kwa kuweza kutengeneza chombo kinachoweza kuwakomboa wanawake kiuchumi na kuwatoa hatua moja kuwapeleka hatua nyingine. Kama kampuni ya ASAS tumeweka mbegu ya shilingi milioni 10. Tunaamini mbegu hii itazalisha.
Tunamuinua mwanamke mfugaji kiuchumi. Kwa mfano, akileta maziwa hata kama lita 3 au 2, tunamuinua kwa kumkopesha fedha ambazo sisi wanawake tumeweka utaratibu wa asilimia ndogo sana kwa ajili ya mwanamke, ili baadaye azalishe maziwa kwa wingi zaidi na yaliyo bora.
Unapoita maziwa Rungwe unamwona ASAS. ASAS ndio mwanzishi wa kikundi hiki. Alitoa wazo kwa kushirikisha wanawake, baadhi ya wanawake watano. Mpaka sasa kikundi hiki kina wanawake 40 na ni wafugaji, na tunamiliki ng'ombe zetu sisi wenyewe.